Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kueleza ni mambo gani yatamsaidia Muislamu kufungamana na msikiti. Kabla ya kuingia katika nukta muhimu sana kama hii, tuelewe, je, huku kufungamana na msikiti tukiwa tumezungumza ni mioyo, moyo ndio ufungamane na msikiti, lengo na madhumuni. Hata kama mwili hautokuwa msikitini, lakini uwe moyo kweli wapenda msikitini. Mbea ziko mbili. Binadamu wameumbwa, khalaqa dhakara wal untha. Huyu mwanamke ana nafasi gani katika hadithi kama hii, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka wazi kwamba mwanamke asikatazwe kwenda msikitini, lakini aelezwe kwamba nyumbani, kukaa nyumbani na kuswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Salatul mar'atu fi baitiha afdalu min salatiha fi hujratiha wa salatuha fi hijriha wa salatuha fi maqda'iha afdal min salatiha fi baitiha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwanamke kuswali chumbani mwake ni bora kuliko kuswali msikitini, na kuswali katika ile sehemu yake ya siri ya manake nyumbani ni bora kuliko msikitini, na nyumbani kuswali chumbani, ile wanahitaji ile sehemu ya kulala bedroom, wengine wakwambia BR bedroom. Yaani mwanamke kuswali nyumbani na kuswali msikitini, thawabu nyingi ni kuswali nyumbani. Na kule kule nyumbani kuswali nyumbani kama nyumbani, sitting room na bedroom. Kuswali bedroom thawabu ni nyingi kuliko kuswali sitting room. Sasa huyu mwanamke ikiwa hali yake ni namna hini, Atakiwa awe nyumbani. Ni vipi hadithi kama hii ataweza mwanamke awe qalbuha muallaqun bil masajidi idha kharaja minhu hatta ta'ud, idha kharajat minhu hatta tauda ilayhi? Shekhe, wewe watuelezea kwamba yatakiwa mtu awe moyo wake umefungamana na msikiti, akitoka mpaka akirudi, yeye moyo wake ufungamane na msikiti. Huyu mwanamke hatakiwi, haipendekezwi, si uzuri. Uzuri zaidi ni aswali nyumbani, kwa sababu hapendekezwi mwanamke kutoka toka, haipendekezwi mwanamke kuwa nje nje. Utatuelezea nini kuhusu hili? Utasema mwanamke aweza kukaa nyumbani na moyo wake ukafungamana na msikiti, kwa sababu lengo la kufungamana na msikiti si jengo, ni maana yanayopatikana ndani ya msikiti, ambao maana kama hayo ndio tutaka kuelezea. Lakini hapa kuna suala, ikiwa mi moyo wangu utakuwa umefungamana na msikiti kila wakati, je, hii ni maana yatakiwa mimi atafarughu au tarku al-amal bismi tafarrughu lilibada, au hal tafarrughu lilibada khairun min al-amali? Ina maana tusifanye kazi, tuwe saa zote tuko misikitini? La, sio maana ya hadithi ni kwamba tulazimiane na misikiti, tukatike na ibada, tusitoke. La, bali makusudiwa fanya kazi, lakini moyo wako ufungamane na msikiti. Tukua sababu za maisha, kisha mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile sababu ulizozitukua katika kutafuta riziki yako. Haifai Muislamu wala haitakiwi kwa Muislamu kuacha kufanya amal bismi tafarrughi lilibada na huku walalamika. Wewe waweza kukaa msikitini, lakini humlalamikii mtu shida yako, humlalamikii mtu dhiki yako, humlalamikii mtu, hulalamiki kwa jambo lolote. Hapo ni sawa. Lakini ikiwa wewe utafanya kazi au utakaa msikitini kisha umuonao leo mpili sijala leo, haitakiwi, haitakiwi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la an ya'khudha ahadukum hablahu thumma yaghdu ila aljabali fayahtatiba fayabi'a fayakula wa yatasaddaqa khairan lahu min an yas'ala an-nasa. Mtu kutukua kamba yake akaenda majabalini akakata kuni akazibeba zile kuni akaja nazo akaziuza, ni bora kuliko kuwaomba watu. Kwa hiyo haimaanishi tunapozungumza moyo wake ufungamane na msikiti kwamba usifanye kazi, usijishughulishe na maisha. La, shughulisha na maisha kwa mwili wako, lakini moyo wako ushughulike na unaofungamane na msikiti. Na alama ya kuwa wewe umefungamana na mambo ya kukusaidia wewe kujiona kwamba umefungamana na msikiti, hubu salati aljamaa. Kitu cha kwanza, wapenda kuswali jamaa. Mwanamke apenda kuweko katika sehemu ambazo kwamba hutajwa Mwenyezi Mungu, atamani, mimi namtaja Mola wangu hapa, mimi naswali Mola wangu hapa, natamani ingekuwa inawezekana kuswali jamaa hapa, ningeswali jamaa hapa. Si kwa maana kwamba mimi sipendi msikitini, napenda sana msikitini, lakini yule mtume alotumilizwa kutuonesha umuhimu wa msikiti ametuambia sisi kwamba umuhimu wa kuweko nyumbani ni bora na ni muhimu sana kuliko kuweko wapi? Kuliko kuweko msikitini. Kwa hiyo yeye anabaki ndani ya nyumba yake, lakini moyo wake watamani, lao ingekuwa leo tumeruhusiwa tuweko msikitini, na mimi sasa hivi ningekuwa msikitini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachoonesha kwamba wewe wapenda, wathamini Wako na wafurahikia moyo wako kuwa umefungamana na msikiti. Msikiti kitu kikubwa kinacho shiari kubwa inayofanyika ni kuswaliwa swala za jamaa. Je, wewe wapenda kuattend zile swala za jamaa? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuonesha ubora wa swala za jamaa, akatuambia salatul jamaa, salatu rajuli fil jamaa tadhufu ala salatihi fi baitihi au fi suqihi 25 daraja. Zaidi daraja ngapi haijulikani. Wakati mimi ninapokuambia wewe mpe huyu, mpe pesa, nimpe ngapi? Mpe zaidi ya 100. Ukinipa milioni zaidi ya 100, si zaidi ya 100? Ukimpa bilioni zaidi ya 100, si zaidi ya 100? Kwa hiyo hajakuwekea limit ni ngapi, amekuwekea isiwe ni 100 kwenda chini, lakini 100 kwenda juu, yoyote utakao kumpa ni sawa. Kwa hiyo haimaanishi lao wewe ukaswali mara 26 hujafikia, kwa sababu Mtume swalla sallam asemaje? Tadhufu, huzidi. Ziada haikutajwa ni ngapi. Riwaya nyingine akatwambia tafdhulu, huzidi zaidi. Bal angalia faida ya kwenda msikitini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mmoja wenu anapotawadha nyumbani, na hapa tunatakiwa Waislamu msingojee mpaka ije yaje maradhi fulani watu waambiwe watawadhe majumbani. Mtume kitambo ametuwekea thawabu. Mmoja wenu anapotawadha nyumbani akatoka kwenda msikitini akatawadha udhu uliokuwa sawa sawa, kwa maana ukitawadha concentration yako iwe mimi natawadha kwa ajili ya kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndo man tawadhaa fa ahsana alwudhua, sio ukaosha vizuri tu, ukaosha kwa ajili ya yule ambaye kwamba wewe wamuoshea. Wamuoshea nani? Unaposukutua wasukutua kwa ajili ya nani? Unapoosha uso waosha kwa ajili ya nani? Unapoosha mikono waosha kwa ajili ya nani? Ndio maana tawadhaa fa ahsana alwudhua thumma kharaja ila almasjidi la yakhrujuhu illa salata, kisha utoke wenda msikitini, si kwa lengo lingine. Kuulizwa kunani wenda msikitini, unajua leo kuna harusi ya fulani, ha. Leo kuna muhadhara. Halinitoi mimi ila ni kwenda kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya swala, au mambo ambayo kwamba yanakufundisha wewe namna ya kuswali, pia ni kwa ajili ya swala. Basi lam yakhtu khatwa, huinui mguu, illa rufiat lahu biha daraja, ila wainuliwa daraja peponi. Wa hutta anhu biha khatia, si step ni hizi miguu miwili, ukiinua huu, ukiinua huu wapandishwa daraja, ukieka waondoshewa madhambi, wadidimishiwa madhambi, wafutiwa madhambi, ukiunua thawabu, ukieka waondoshewa madhambi, namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Fa idha salla, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia akiswali, lam tazalil malaika tusalli alayhi, hawawachi malaika wanakuombea msamaha, sema e Mola msamehe, e Mola mfutie dhambi zake, maadama fi musalli fi musallahu, maadamu yuko ile sehemu aloswali. Angalia raha ya msikiti hii, hupati la msikitini hii, hupati ofa kama hii ni la msikitini. Ukiswali nyumbani hakuna ofa kama hii, lakini ukaenda ukatawadha nyumbani, na hii huwezi kuipata ila utawadhe nyumbani. Usipotawadha nyumbani, na hupati kwa kutawadha nyumbani tu, ila ukitawadha udhu ulokuwa mzuri. Vipi utatawadha udhu mzuri? Usome udhu mzuri ni upi. Lakini mimi hapa nimekusaidia. Lengo la udhu mzuri ni wewe ukitawadha, watawadha kila ukioshacho wakiosha kwa ajili ya nani? Wapata ofa kwamba ule malaika asemaje? Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu, e Mola msamehe, e Mola mrehemu. Wala yazalu fi salatin man tadhara sala, na wewe huachi kuandikiwa thawabu kwamba wewe uko ndani ya swala maadamu wasubiri swala. Kwa mfano umeswali magharibi ukakaa msikitini ukasema ah, wache nikae nisubiri isha. Wewe andikiwa uko ndani ya swala na unkaa tu, pengine umekaa wasoma Qur'ani, umekaa wasikiliza darasa. Angalia faida ya kusikiliza darasa msikitini.
Si kama faida ya kusikiliza darasa TVni. We mwanamume wajua hivi sasa kwamba Masjidil Huda kuna darasa laendelea magharibi, ukasema wacha nikisha kuswali magharibi nitakaa nisikilize darasa. Hata kama lile darasa utakuwa la samah Allah hukupata faida, lakini wewe ukasema mimi nasikiliza darasa na nangojea swala ya Isha, basi wewe andikiwa uko kwenye thawabu za swala, wewe waswali mpaka umalize kuswali ile swala ya Isha. Fikiria ni thawabu ngapi utaweza kuzipata. Ni mfano mtu akwambie, maadamu wewe uko kwenye waiting list, tutakulipa vile vile kama kawaida mpaka utakapokumaliza hiyo shughuli au mpaka utakapomaliza safari yako, wewe walipwa tu. Utaacha wewe jambo kama hilo? Subhanallah, angalia ofa kama hizi. Allahumma ighfir lahu, manake Mola mfutie dhambi zake. Allahumma tub alayhi ma lam yu'dhi fihi, maadamu hujafanya jambo la kuudhi ndani yake. Hadithi kwa katika Sahihi al-Bukhari. Ya salam. Umeona? Moja la kukufanya wewe ufungamane na msikiti ni kupenda swala za jamaa, na natija ya swala ya jamaa nimekuelezea kwa ufupi. Je, vipi hali yetu katika kufungamana na hizi swala za jamaa? Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man masha ila salatin maktubatin fil jamaa, yoyote atakayekwenda kwa ajili ya kuswali swala ya faradhi katika jamaa, fahiya kahajja, huhesabiwa thawabu kama za thawabu za kwenda hija. Na wewe mkwenda kuswali jamaa tu. Wa man masha ila salati tatawwu'in fahiya ka umratin nafilatin, na mwenye kwenda kuswali ukatoka ani. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo, ikiingia saa 4 mashallah, utakuta watu utafikiri kuna saa nyingine kuna janaeza, watu wamekuja kuswali swala ya dhuha 3:30 4, watu wote hukusudia misikiti. Na zamani misikiti likiachwa wazi, lakini hivi sasa hakuwezi kuacha misikiti wazi, watu wataingia waibe saa. Hawe wacha misikiti wazi wakati si wa swala. Kwanza wenye kuswali wamekuwa kidogo, pili wenye kuiba misikitini wamekuwa wengi. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo aendaye kutekeleza swala ya faradhi ndani ya msikitini akawa lengo lake kwa ajili, na usisahau dua ya kutoka kwenda msikitini, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayk wa bihaqqi raghibina ilayk wa bihaqqi mamshaya hadha ilayk fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan. Sasa umetoka, lengo lako ni lipi? Bal kharajtu, nimetoka ittiqaa sakhatika wa ibtighaa mardhatik. Ombi lako nas'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya salam. Angalia mafungamano ya anaofungamana moyo wake na msikiti, yeye akitoka nyumbani yuasoma dua ya kutoka, kwa sababu ameambiwa kuna dua ya kwenda msikitini. Huwezi kwenda msikitini ukawa wewe enda msikitini na hujui kwamba kuna dua ya kwenda msikitini, kwa sababu wewe moyo wako umefungamana na msikiti, na kawaida moyo ukifungamana na kitu hutaka kukijua kile kitu, advantage yake na disadvantage yake. Leo wale wanaopenda kwenda sehemu yoyote huwa wameisoma vizuri, wanajua watakiwa waende saa ngapi, ukitembea muda gani njia inakuwa safi, njia inakuwa mzuri, njia haina matatizo, na wakati gani ukenda njia si mzuri, njia hatari, njia ya kuhatarisha, njia kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa ofa kama hii ni kweli twafaa sisi kuiata? Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man kharaja min baitihi mutatahhira, Mwenye kutoka nyumbani kwake hali ameitwahirisha. Na tusisahau tahara hii ni tahara ya kutawadha, lakini tahara kubwa wewe enda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huangalia moyo wako. Mwenyezi Mungu haangalii umvaa nini, Mwenyezi Mungu hatazami umetinga nini, Mwenyezi Mungu hakuangalii wewe umejipamba na kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu aangalia moyo wako umeusafisha kiasi gani. Kwa hiyo man kharaja min baitihi mutatahhira, yoyote atokae nyumbani kwake ili hali amejisafisha. Kujisafisha kukubwa ni tujisafishe na hasadi, chuki, ugomvi, kuchukiana, kugombana, kusengenyana, kudhulumiana. Hii ndo kitu kikubwa tunatakiwa sisi tujisafishe nacho. Man kharaja min baitihi mutatahhira ila salatin maktubatin, hakuna lilomtoa ila ni kwa ajili ya kwenda kuswali sala ya faradhi. Fa ajruhu ka ajri alhaji almuhrimi, malipo yake thawabu yake ni kama malipo ya ule mwenye kuhiji aluhirimia kwa hija. Waman kharaja ila tasbihi dhuha la yunsibuhu illa iyahu fa ajruhu ka ajri almu'tamir, katika Sahihi aljami. Na yule atakaye kutoka kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya dhuha, kama nilivyoelezea zamani, watu walikuwa wamezoea sana kuswali swala za dhuha misikitini. Mtu funga duka akaenda zake msikitini tu kuswali swala ya dhuha. Kwa sababu gani? Wajua wewe ukitoka ukaenda ukaswali msikitini ile swala ya sunna, thawabu zake ni kama kwenda kufanya umra ya sunna. Huna, hahitaji visa, hahitaji tikiti, hahitaji kupimwa, hahitaji sijui nini, hahitaji lolote. Hu apply ha. Automatically ukitoka tu wewe uenda zako msikitini ukaswali, ni kama ulokwenda kufanya umra. Hii ni moja katika alama za kuonesha namna gani wale wenye kufungamana na msikiti. Bado usiwe mbali, subiri katika kipindi kijacho ni kuoneshe namna gani faida baada ya kuwa wewe umeyajua haya mambo ambayo kwamba yanakusababisha wewe ufungamane na msikiti, wapata faida gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.